Ni vyumba vya vidole, au sio? Hivi vyumba viko 30 vya huku na huku, mwisho unamalizia zilizobakia. Au kuna kitu nyie mnaita tasbihi. Sasa hapa hakuna mtu alionacho, mnacho sio? Naomba nioneshe mama. Mnakiona hicho mama akabeba hicho? Mahujaji hichi mnakihitaji nyinyi? Ha? We bwana, mbona una uitiki sikusikii? Kinaitwaje kile? Alhamdulillah. Ukweli ni kwamba mamangu, hiyo haiitwi tasbihi. Jina lake hiyo sio tasbihi. Inapoitwa tasbihi ile kilugha, yani kwa sayansi ya Kiarabu inaitwa majazi mursal min babi dhikri shay'i bijuz'i maanahu, yani kitu unakipa jina lakini kwa maana ya ndani ya hicho kitu chenyewe. Sasa huko nikiingia sana tutapotezana, sio? Tasbihi ni nini? Tasbihi ni wewe. Tasbihi ni zile unazotamka kinywani. Ukisema subhanallah, hiyo ndio tasbihi. Hicho ni chombo cha kuhisabia hizo tasbihi zako ambazo unazisema wewe. Jamani, mnanielewa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haya maneno ya kinywani haya ndiyo kitu gani? Ndiyo tasbihi. Hicho ni chombo cha kuhisabia tasbihi. Na baada ya kuwa Waislamu wameghafilika kabisa, wakajua hiyo ndiyo tasbihi, huwa wanafanya. Mimi nakuomba tafadhali mpe, nipokelee ile kwa hisani yako mama. Wow. Naomba ile ya vidude hii ya kizungu mama hii, Mungu akubarikie. Unakiona hiki? Waislamu wamejua tasbihi ni hii, au sio? Sasa baada ya swala anataka kufanya tasbihi. Anafanya hivi, nizameni. Anahesabu tu, asemi chochote. Anahesabu tu. Unasikia? Anahesabu tu, asemi kitu. Na kuna wengine wamekwenda mbele zaidi. Akisikia amesema subhanallah anafanya tu, basi hajafanya tasbihi yoyote. Hiki ni chombo cha kuhesabia tasbihi na jina lake sasa kinaitwa subha. Inaitwaje hii? Jina lake inaitwa subha. Subhatu, subha, sio tasbihi. Tasbihi unazo wewe kinywani unazotoa, si umenielewa hivyo? Ehe, wengine hizi si hawana, anafanya hivi, pengine anazungusha vidole huko, anaangalia simu yake, sijui saa ngapi. Basi la tasbihi ni wewe kutoa kinywani. Sasa unakuwa na kitu kama cha kuhesabia. Na pale kwenye Alkaaba ukihofu kama utakuwa unasahau idadi, sio vibaya ukawa na kitu. Na Wasaudia kule nimeona una vile visubha saba wameshaviweka kabisa, unanua kila kimoja una mara moja mpaka unatimiza zile saba. Bwana, nimekujibu sawa? Maswali ya hija tumemaliza, sio sawa?
Samahani,
Wala usijali.
katika ile mizunguko saba
Ndio,
kila mtu ana uwezo wa kuzuia ile haja. Mwingine katika ndani ya ile mizunguko saba hana uwezo huo, akisema endelee anaweza akajisaidia kwako.
ndio, ndio, sahihi, sawa.
Je, anaruhusiwa kuacha ile hija akaenda kujisaidia na akarudi tena?
Mzee, mmemsikia anavyouliza swali lake, mmelisikia? Akishikwa mtu na haja ya kibinadamu wakati ule wa tawafu, dini imemruhusu atoke aende akafanye haja yake huko, ila awe anakumbuka aliishia mzunguko wa ngapi, sio? Umezunguka mpaka mara tatu, umeona una mambo ya kibinadamu yamekushika, toka nenda kayafanye. Ukitoka huko ukirudi, unaanzia hapa ulipoishia. Kama ni mara tatu, anzia namba 4. Ukirudi huanzi mwanzo, ukirudi unaanzia pale ulipoishia. Swali la mwisho, wewe baba ulionyesha kidole nimekiona. Wewe ndo wa mwisho kwa swala la hija leo. Kashauliza, ilikuwa ndo hili. Wewe bwana, mwanao mpeleke hija mwakani tu, hata kama hajafika, maana yake anauza sana. Twendeni tukasali kabisa. Twendeni tukasali hivi sasa. Na swala hapa sio tuanze ipi? Tuanze swala hii ya kawaida au swala ya maiti? Kule Maka na Madina kila kipindi cha swala utasalia maiti. Hakuna kipindi cha swala hata hichi ila kinafatiwa na swala ya maiti. Ili naashiria nini? Naashiria wanakufa watu wengi. Inshallah tutarudi. Tutarudi. Kwani ukifia Maka ukasaliwa na watu wote unaonaje? Mahujaji, ukafia pale Maka ukasaliwa na watu wanazidi milioni 4 wanakusalia, unaonaje? Kwa watatu kifa kule sio shida, au sio? Hata mwaka huu. Maana yule mmoja ya Madina aliniambia, Sheikh Babu anakumbuka. Kama hivi nimeuliza mahujaji, jamani, tukifa hapa Madina tunazikwa Bakii, basi tufe mwaka huu. Mzee akasema, mzee mmoja umri wake hapa hata hamna. Ambia mwanangu, mimi niko tayari kufa Madina, nizikwe Madina, lakini sio mwaka huu. Sio mwaka huu. Mimi nife Madina, sio mwaka huu. Jamanini, tuingieni kusoma swala hii ya kawaida, na hii naipa kama dakika 10 tusome ili tumalize semina hii. Nimeshasema maeneo mengi, rejeeni vipindi vyangu kwenye TV. Nimesema na ninarudia, Muislamu yoyote duniani anawajibika kujua kusali. Kujua kusali sio hiari yako, sio maamuzi yako, ni lazima imewekwa na Mwenyezi Mungu Mola wako. Kila mtu ajue kusali, au sio? Msione hivi, watu wengi hawajui kusali kabisa, hawajui. Sasa ajue kusali, ajue nini? Kujua nini ndo kujua kusali? Ni kujua mambo matano. Kujua kusali ni kujua mambo haya. Maana yake nini? Swala ya Muislamu ina mambo haya. Haya mambo ayajue na ayatumie, ndio atasali sawa. Ikiwa kuna moja kati ya haya matano hajui, maana yake kusali hajui, na kwa hiyo sasa hajawahi kusali hata siku moja. Ana kesi ya kujibu kesho kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mangapi? La kwanza linaitwa masharti ya kusali. Semeni shurutu swala, masharti ya kusali. Lazima Muislamu ajue swala ina masharti na ayajue, lazima, lazima. Usione wanajaa watu msikitini, mimi nakwambieni hawajui hivyo, wamo wanakwenda tu hawajui. La pili, naashiriwa niyataje, sio? Nitarudi au vipi? Aha, ni masharti ya swala. Idadi yake ni 8. Idadi yake yako mangapi? Masharti ya swala yako mangapi? Lazima uyajue. Cha pili kinaitwa nguzo za swala, arkanu swala. Semeni arkanu swala. Lazima Muislamu ajue. Jambo la pili ni nguzo za kuswali, na hizi nguzo idadi yake ni tofauti kwa sababu ya namna wanachuoni walivyozihesabu. Wametofautiana kwenye kuhesabu. Kuna waliotuambia nguzo za swala ni 13, kuna waliotuambia nguzo za swala ni 17, na walosema hesabu nyingi nguzo za swala ni 18. Hakuna zaidi ya 18 na hakuna chini ya 13. Hizi ni nguzo za swala, kila mtu ajue. Ili ni jambo la pili. Jambo la tatu la swala linaitwa sunna za swala. Sunanu swala, semeni sunanu swala. Ni sunna za kuswali. Mule kwenye swala mule kuna sunna. Sasa sunna ni nyingi mno. Sunna zinagawanyika mafungu mawili. Kuna sunna zinaitwa abadhu swala na kuna sunna zinaitwa hayatu swala. Zote azijue. Na kwa kuanzia ajue hizi zinaitwa hayat abadhu swala, hizi muhimu sana. Ndio zile sunna ambazo ukiiacha mwisho wa swala utasujudu sujudu sahwi. Sawa? Liko jambo linaitwa sujudu sahwi. Ukiwacha ile sunna iitwayo abadhu swala inaungwa kwa sujudi sahwi huko mwisho. La tatu ni sunna za swala. La kwanza nimesema ni masharti ya kuswali, sio? Yako 8. La pili ni nguzo za swala, zipo ama 13 au 17 au 18. Hakuna zaidi ya 18 na zisiwe chini ya 13. Lazima Muislamu ajue hivi ninavyosema, lazima. Jambo la nne linaitwa Linaitwa vichukizo, sio Kiswahili kizuri.